Mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, bado tuko hapa ukumbini na leo ndivyo ambavyo kongamano limeanza kwa siku ya kwanza hapa ukumbini Maji ya Chai Sabato. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani, kutoka wapi?
Naitwa Angel, natokea Tengeru.
Unatokea?
Tengeru.
Unatokea Tengeru. Leo siku ya kwanza ya kongamano hili la kuondoa roho ya kuonewa kwenye familia, umefunguliwa katika eneo gani hasa siku ya kwanza kabisa?
Kwa kweli najisikia amani sana.
Ndio.
Nimefunguliwa kiasi kwamba siwezi hata kueleza, najisikia furaha sana.
Ndio. Unajisikia furaha.
Ndio.
Na siku hizi zilizobaki nne, matarajio yako ni yapi na unatamani Mungu akufungue kwenye eneo lipi katika siku nne zilizosalia?
Natamani Mungu anifungue kila sehemu, kila idara. Popote pale adui aliponishikilia aniachie.
Ndio. Kuna marafiki zako, ndugu zako ambao leo hujawaona, unatamani kesho uwaone ndani ya kongamano hili, waalike kupitia Ukombozi TV.
Nawakaribisha sana, naambia wakaribie.
Nani na nani?
Mary na wengineo pia.
Haya, asante.
Naitwa Miriam Kitomari kutoka Singisi.
Kutoka Singisi, leo siku ya kwanza ya kongamano, kwanza unajisikiaje baada ya ibada ya leo?
Nimejisikia vizuri. Kwanza sikujua kwamba kuna kongamano, nilikuwa najua nakuja kwenye maombi kawaida, ndio nikakutana na kongamano.
Ndio.
Nimefurahia.
Ni roho gani ya kuonewa ambayo unatamani ndani ya hii wiki ikafutike kabisa kwenye familia yako?
Roho ya kuonewa kwenye eneo la uchumi, kwenye
Kwenye eneo gani?
Glory Elirehema Kaya kutokea Sela Meru.
Kutokea Sela Meru, leo umefunguliwa kwenye eneo gani kwenye siku ya kwanza ya kongamano ya kuondoa roho ya kuonewa kwenye familia?
Nimeondolewa kwenye roho ya kukataliwa kwenye ndoa. Namshukuru Mungu sana.
Ndio.
Ndio.
Kesho utakuwepo?
Tuombe uzima.
Tuombe uzima.
Ndio.
Waalike watu watatu ambao unatamani kesho waweze kuwepo ndani ya huduma ya ukombozi.
Namwalika mdogo wangu Martha akaribu kwenye huduma ya ukombozi.
Ndio.
Nimeenjoy sana, ndo mara yangu ya kwanza kufika.
Asante, ubarikiwe, tukutane kesho dada.
Amin.
Inua juu. Inua. Sema ewe ilizi la kichawi kwenye lango la kuingia, kila tukiingia ndani ya lango kuu tunashikwa na hasira, hatuelewi imetokea wapi. Kuanzia sasa, ewe ilizi la kichawi, kuanzia dakika hii hauna nafasi ya kuishi ndani yangu tena, hauna nafasi ya kukaa ndani ya ardhi. Ewe ilizi la kichawi,